Life Fitness. Mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Inakuaje?
Safi kabisa.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Asante sana, nimefika.
Good. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa mara nyingine tena, siku nyingine, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Nipo na referee ambaye na mwenyewe alikuwa ni bondia wa zamani, lakini sasa hivi ni referee ambaye anachezesha fight nyingi za boxing hapa nyumbani Tanzania, fight mbalimbali za kimataifa. Hivi juzi kati amechezesha fight ambayo imeleta utata sana, fight hiyo kati ya bondia Asemela kutoka nchini Afrika Kusini na bondia wetu hapa nyumbani Tanzania kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Selemani Kidunda. Bana, hapa tunapiga naye story mbili tatu kutokana na utata wa hii fight, mambo mbalimbali yaliyojitokeza ambayo kila siku bado inakuwa ni changamoto kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kutokana na kwamba kila mmoja anazungumza lake. Bana, hapa nazungumza naye ili kupa faida wewe na yeye aweze kufafanulia zaidi namna gani, jinsi gani kitu kilivyofanyika, nini kilistahili kufanyika, nini hakikustahili kufanyika, nini kirekebishike, hali kadhalika, ili tuweze kupata faida sote kwa pamoja. Bana, hakikisha unafanya subscribe UKC TV, like, comment, bila kusahau kushare ili twende wote sawa namna hii, au sio bana?
Unajua juzi mchezo ulikuwa mzuri sana na bahati nzuri mimi sasa hivi pamoja na wenzangu wale tumeshachukuliwa tayari na ile shirika kubwa kabisa lile WBF, lile shirika kubwa kabisa WBF tumeshachukuliwa sisi pale kwamba ni marefarii sasa wa kimataifa, yani international referee. Kwa hiyo wale tulivyokaa tulivyozungumza nao wanataka mtu uchezeshe ngumi kwa kufata sheria za mchezo wa ngumi, kwa sababu mpaka wanakuja kutuchukua, yani maana yake wameangalia fight nyingi ambazo mimi nimezichezesha pamoja na wenzangu wale unaona bwana, wakajiridhisha. Kwa hiyo wakatuita, tukakaa nao, tukazungumza nao, tukakubaliana nao. Yani moja ya sharti lao kubwa kabisa, yani hiyo habari wanaoitaka Watanzania ya kumbeba bondia, yani bondia upozeshe mechi au sijui ufanyeje, si referee utafute sababu zisizokuwa na msingi kwenye ringi, usimamishe pambano bila sababu, yani vigezo hivyo wao hawahitaji kuona, na ili uwe nao wanataka uchezeshe kwa haki. Kwa hiyo sasa niwaambie Watanzania wengi wametoa lawama, wengi nimeona michango yao ya kumtuhumu referee kwenye magrupu mbalimbali. Unajua shutuma nyingi sana zimetupwa kwangu, lakini mimi niseme nishukuru Mungu, yani wamezidi kunipandisha chati sasa nakuwa nipo juu sana bwana mwandishi, kwa sababu wao lawama zao zinakuwa hazina msingi, lakini yote kwa yote kwa sababu wale hawajui sheria za mchezo wa ngumi. Kwa hiyo wanatakiwa wajue, na sio wale tu ambao wameweka kwenye magrupu. Yani karibuni asilimia kubwa ya Watanzania sheria za mchezo wetu wa boxing wanakuwa hawazijui. Yani tofauti na football ambayo wameizoea miaka yote, lakini ngumi nazo, ngumi zina sheria, zina kanuni. Referee ukiwa kwenye ringi unatakiwa ufuate sheria, na mabondia wenyewe wanazijua. Yani wenyewe mabondia wanazijua kwa sababu
Ila sema wana kawaida ya kuja na matokeo yao mfukoni.
Ehe. Yani tatizo mtu anataka bondia wake ashinde tu. Yani anapopambana basi anataka bondia wake ashinde. Kwa mfano juzi, turudi kwenye hoja ya msingi. Mimi nimechezesha pambano lile vizuri sana. Yani mwenyewe nimekuja nimerudia raundi ya kwanza mpaka ya 12. Mimi sioni sehemu ya kujilaumu. Na hata rais wetu wa WBF amesema congratulations Modest, yani good fight, amenambia mimi yani umechezesha mechi vizuri sana. Akusema ulifanya hivi au ulikosea. Angalau mimi nilifanya kwa Tanzania kidogo kwa ndugu yangu, rafiki yangu, bondia mwenzangu Selemani Kidunda, kwa sababu pale Selemani Kidunda alikuwa anapigana na mimi nilikuwa napigana. Yani sisi sote wa Tanzania, lakini yule mtu tunaocheza naye ana uwezo mkubwa. Itizame clip ile mwandishi, raundi ya kwanza kabisa. Yani first round tu, ile raundi ya kwanza Selemani Kidunda yeye ndo alianza kumpiga kiwiko Asemwale. Itizame clip, maanake Watanzania wanalaumu, hawaangalii vizuri, hawatizami. Lakini ule mchezo wa kuweka kiwiko kwenye shingo ya bondia, raundi ya kwanza, mimi nasema mwandishi, mimi nimefuatilia, Selemani Kidunda alimwekea kiwiko Asemwale. Sasa boxing hii dunia nzima mabondia wote tunafanana, yani mabondia wote tunafanana, yani wale watu ambao niseme walochangamka sana, chakalamu chakalamu, yani bondia boxer, mimi sipendi kusema ile neno la boxer mnyama, unajua, lakini mimi silipendi sana, lakini wengi wanalitumia. Yani boxer anakuwa boxer popote kwa dunia nzima, tupo kama unavyoona mabondia wa Tanzania. Kwa hiyo Asemwale yeye naye vile vile kama sisi, ndio maana hata kwenye kupima weight pale walikuja wanajeshi wale wamevaa uniform na nini, lakini Asemwale ulimuona akuyumba wala haikumtoa mchezoni. Yani nafikiri aliojiwa alizungumzia kuhusu kuja wale wanajeshi pale na kumsindikiza Selemani Kidunda, lakini ile ilikuwa technique ya kumtoa mchezoni Asemwale. Aone da Selemani anasindikizwa hivi, I mean jeshi, lakini uliona yule kwa sababu naye ni nunda, yani ndio boxer mnyama mnaita, alichukulia ile kama vile kawaida, na alisema hawa wanajeshi tutakutana na huyu jini Makata kwenye ring.
Jini.
Na kweli walikutana, mchezo ukachezwa. Kwa hiyo mimi nilisimamia sheria za WBF vile zinavyohitaji. Kwa hiyo mashabiki wanasema Modest, kwa nini ukufanya Utanzania wakati Selemani anamkumbatia Asemwale? Ungeacha kwanza, yani ungekuwa kama umesinzia hivi angalau zipite sekunde 10 15. Sasa kwa sheria za WBF hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Alafu Watanzania wanatakiwa wafahamu, hapa natoa elimu kidogo, angalau hivi nimeigharamia kuipata. Lakini sina budi kuisema kwa sababu tunataka mchezo wetu uzidi kusonga mbele. Yaani raundi moja inachezwa kwa dakika 3, ndugu mwandishi. Yaani raundi moja lazima ichezwe kwa dakika 3.
Sawa.
Sasa sisi pale first raundi moja dakika 3.
Dakika 3. Na ukienda kona kupumzika.
Dakika moja. 3 minutes fight, 1 minute rest.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa mwandishi?
Ndio.
Kwa sasa habari ya kumpumzisha bondia pale wakati kakumbatiana na mwenzie, wewe unaonekana refari wa ovyo sana. Yaani wa ovyo. Yaani ukifanya hivyo tu watu wale watu wa kule wale WBF pamoja na watu wote wanaojua mambo ya urefari, wanaona refari huyu ana matatizo. Lakini sasa kwa sisi mashabiki tumeshazoea huko nyuma, miaka ya nyuma mabondia walikuwa wanafanyiwa hivyo. Mtu anapigwa lakini kwenye matokeo anatangazwa kashinda. Sasa sisi tumekuja, kwa mfano mimi Modest nilikuwa amateur, wewe unajua nilikuwa boxer, nimepambana mapambano mengi sana, fight nyingi nimecheza, baada hapo nimekuja kwenye urefari. Kwa hiyo sasa kwa nini nimuumize bondia mwenzangu wakati najua uchungu wa ngumi na ujua vizuri? Yaani uchungu wa ngumi na ujua vizuri toka training mpaka kwenye fight. Najua. Sasa hata kama tunabeba, sio kubeba kwa hivyo kusema nimshikili bondia akishikana mimi nijifanye kama sioni. Hasa mimi nitaonekana refari kweli mwandishi? Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa watambue ngumi raundi moja inachezwa dakika 3. Yaani refari mzuri yule anayezibalance dakika 3 zinatimia, au hata kama zikipungua sekunde 2 3 kwa ajili ya kuclinch hiyo stop break, lakini isizidi, yani ukawaacha watu wameng'ang'aniana sana. Sio boxing. Kwanza sijampigisha Selemani. Selemani bondia mzuri sana. Mimi nasema Kidunda bondia mzuri sana.
Nisema sana.
Yaani mzuri sana Selemani kulikoni hao mashabiki wake wanavyomfikiria. Kwa sababu Selemani mimi namjua. Selemani mimi nimecheza naye sparring. Selemani nimefanya naye mazoezi gym moja. Unaona? Kwa hiyo namjua vizuri, ndio maana niwarudishe nyuma kidogo Songea. Selemani Kidunda na Eric Shibangu Katompa. Refari nilikuwa mimi, kama watu wanakumbuka au wanafuatilia. Ile game tulishinda kwa point. Lakini kiukweli kabisa Watanzania lazima tuwe na fadhila. Yaani Watanzania turudishe shukrani kwa marefari. Kuanzia raundi ya 8, ya 9 kwenda ya 10, Selemani alizidiwa mno Songea. Mimi nilichokifanya nikaa nafanya hivyo wanavyotaka watu. Yaani anakumbatia na muacha, anakumbatia na muacha, na pia vile vile naye makocha, yani makocha tusaidiane wote pale kwenye ringi. Yaani kocha watengeneze plani ya boxer. Boxer wako unatakiwa mtengenezee plani. Kwa mfano umeona Songea nani Katompa alipata knockdown nikamhesabia. Alafu mwandishi nikwambie nimepata mtihani mkubwa sana Songea. Wakati Katompa anadondoka ile knockdown na timekeeper anagonga kengele, yani vimeenda sawa. Katompa anadondoka, kengele imegongwa. Sasa mimi nikuulize mwandishi, kama ningekuwa simpendi Selemani nisingehesabu.
Ningemnyanyua Katompa, ningempeleka neutral corner, tungeendelea. Lakini kengele imelia, mwandishi, Katompa yuko chini, kengele inalia. Mimi nikateremka nikamhesabia Katompa. Wakati nimemhesabia, ni maana yake zinatolewa pointi kwa Katompa, anajaziwa nani? Selemani Kidunda. Kama siku ile ya Semwale kadondoka, nimemhesabia. Kwa hiyo pointi zikatoka kwa Semwale akajaziwa nani? Selemani Kidunda. Raundi ya 12, last round, Selemani amechoka. Selemani amechoka mno. Mimi kama referee nilikuwa najiuliza kwa nini Selemani bado ana force? Yaani ana fight, anapambana kama yuko raundi ya kwanza au ya pili, wakati upepo tayari Selemani umefanyaje? Umeisha. Yaani lazima tukubali upepo ulikuwa umefanyaje? Umekwisha. Kwa sababu alipigwa punch, alipigwa right, akarudi nyuma kama vile hata kudondoka, akatafuta balance akasimama. Mimi pale moyoni nasema Mungu wangu tusaidie. Mungu tusaidie. Bahati mbaya anakuja kupambana akapigwa double left huku. Selemani akaenda chini. Sasa ningekuwa mjinga kweli kweli na sio referee kama nisinge count ile ambayo Watanzania wanailalamikia kweli kweli. Lakini wanalalamika afu wanajijibu. Wanasema Selemani kateleza, ndio maana akapigwa ngumi kaenda chini. Wengine wanasema kigumi chenyewe kidogo dogo. Sasa issue inasimama hivi. Kilichomsindikiza chini Kidunda ni nini? Ngumi halali kabisa. Left huku. Halali ndio imemsababisha Sele kafanyaje? Kaenda chini. Kwa tuna count. Alafu mashabiki wanatakiwa watambue kumhesabia bondia sio kama ndio umempigisha au kapigwa. Unajua watu ngumi wameanza kuziangalia sasa hivi. Lakini miaka ya nyuma amateur, mtu kila ukijaribu kumpiga mwenzako anakupiga, unapiga unakosa, kakwepa kakwepa, unarudi nyuma unapiga goti. Unapiga goti mwenyewe. Refari anakuja na count. Yaani pale maana yake unajiuliza nifanyeje ili niweze kumpata yule? Yaani unapata pumzi tena, ushaona upepo wako umeisha. Kwa hiyo kumhesabia bondia sio kama nimempigisha. Sasa mashabiki kwa sababu hawajui, wao wanatoa lawama. Kukosa kumhesabia Modest, tungeshinda ile mechi. Sio kweli, sio kweli kabisa. Niwape mfano, Jacobo Maganga siku ile ile alimwangusha mwenzake mara mbili. Ngumi zimeisha, mbona kashinda yule ambaye aliangushwa na Jacobo? Kwa hiyo knockdown ya kuhesabiwa na kuendelea na pambano haisababishi wewe kupigwa bondia. Mabondia wenyewe wanajua. Ndio maana Selemani Kidunda nilikwambia mwanzo hapo mwandishi, Selemani ni bonge la bondia. Fight imekwisha, matokeo yametolewa pale. Waandishi walimfuata Kidunda, unaonaje pambano? Alisema pambano zuri, ila hii draw itakuwa imeniharibia mimi katika rekodi yangu. Waandishi wakamuoji, au refari alivyokuhesabia raundi ya mwisho inaweza ikawa imesababisha wewe kupata hii sare. Kidunda alisema hapana. Yaani mimi nasema mchezo ulikuwa mzuri, naomba rematch. Yaani wapo mapromota waje waweke rematch. Walimuuliza kukuhesabia refari imesababisha wewe kupata draw? Akasema hapana, yani mimi nasema tuombe wanipe rematch. Asa bonge la bondia, kwa sababu kwa miemko ya mashabiki waliokuwa pale angesema neno hilo ambalo mimi silipendi sana la kusema refa kanisababisha, kwa nini kanihesabia. Sasa kwa sababu mashabiki hawajui, leo wajue. Mimi natoa elimu hapa, lakini sitakwambia elimu kubwa, ila tutasema hivi kidogo kidogo. Nimemuhesabia Kidunda kwa sababu kilichompeleka chini ni ngumi halali kabisa. Swali zuri sana. Unajua Mungu ana kila sababu zake. Na kisa cha kucheza umo amacha, nilikuwa natafuta ajira miaka ile, miaka 86, mwandishi sijui ulikuwa wapi, miaka ya 90. Unajua mpinzani wangu mkubwa kabisa wakati tunacheza waterweight alikuwa Hassan Mzonge. Yaani Mzonge ananijua vizuri mimi. Na uzuri wake tushakutana zikapigwa nusu finali. Hii ndo stadium. Sasa kule tulikuwa tunavalishwa hizi headgear. Yaani tulikuwa tunavalishwa kwa ajili ya sparring na tulikuwa tukienda kucheza mechi. Yaani unacheza sparring, mtu unaweza kucheza, kwa mfano mimi nilikuwa nacheza sparring na mahevi. Unaona mi waterweight, lakini unacheza na mahevi sparring. Sasa nimevaa hii na sparring ya vikosi vya jeshi ya ulinzi hivi. Sio sparring lele mama, yani mnapigana hasa kama mechi. Kwa hiyo ukitoka pale ukivua hii uko fresh, uso wako mzuri, wala upati cutting, unakuwa uko fit. Hata ukienda kwenye game unakuwa uko safi kabisa, yani unapigana uko safi. Hakuna cutting zile ukanichoma kucha mazoezini, mtu kanitia kucha au si glove imenipa cutting juu ya jicho, huwezi kupata. Kwa hiyo hii muhimu. Alafu nikwambie mwandishi, saa hizi ngumi zetu zimesonga mbele. Yaani tukubali tukatae, ngumi sasa zimesonga mbele. Yaani ziko katika hatua nyingine, next level. Unanielewa mwandishi?
Ndio.
Kwa sasa hawa makocha au gym hizi wanatakiwa watu watafute wafadhili waje kuchukua vifaa, waje kuchukua headgear, waje kuchukua glove, waje kuchukua gum sheet, waje kuchukua protector.
Unaona? Sasa mimi nikwambie mwandishi, yani aibu, mabondia wanakuja kwenye ringi mtu hana protector. Unamwambia kocha huyu hawezi kucheza hana protector, anakwambia refa poa poa tu, mdogo mdogo tu atamaliza. Sasa nikuulize mwandishi, protector mtu kwa bahati mbaya akapiga ngumi kwenye kibamia pu, anakuaje yule bondia sasa? Kashapigwa ngumi ya kwenye kibamia pale, tutazika watu. Ngumi ni mchezo wa kujilinda, ndio maana ile obey my command, protect, yani ile protect kila saa huo unajilinda.
Kwa ajili ya tahadhari.
Unaelewa? Protect yourself.
Lolote linaweza kutokea kwa bahati mbaya.
Yes, protect yourself all the time. Yani jilinde wakati wote. Unamwambia bondia hivyo. Kwa hiyo unakuwa unajilinda. Lakini sasa watu hawafanyi. Sasa ngumi tuko katika level nyingine sasa. Ndio maana tunapata mabondia kama kina Asemwale. Yaani Asemwale ile miaka ya nyuma ile tusingeweza kumpata. Lakini sasa hizi kwa sababu tuko hatua nyingine, anakuja sasa mtu kama Asemwale ambaye anacheza mchezo wa ngumi vile kama watu walivyoona mashabiki. Kwa hiyo sasa vifaa vinatakiwa, lazima tuwe na vifaa. Yaani saa hizi sawa tutafanya kutokana na hali yetu ya uchumi. Unajua gym watu wanapiga mapira begi kama begi, wanapiga mapira matairi ya magari yani. Watu hawana glavu, watu hawana padi, mtu anampigisha bondia ndala, ameshika kanda mbili, je bright 1 2 kanda mbili. Sasa tu wafadhili wanatakiwa, ngumi zisonga mbele. Watu watafute wafadhili na watu wajitoe, watu wawekeze. Unaona? Mafia wale boxing promotion.
Yeah, Mafia Boxing Promotion wako vizuri sana.
Yani wale mimi nasema waje kuchukua vifaa hapa. Na nimewasikia juzi wanasema wanachukua mabondia ambao hawana linki yoyote, lakini wanataka kuhakikisha wao wanapata linki kubwa ya dunia. Wale Mafia. Ili na wanasema mabondia wanawakaribisha pale, lakini wakakubaliana naye mikataba. Kwa sababu usije mbele ukalipwa milioni 200 familia yako tukimbie nazo. Maana si wabongo tuna matatizo. Unaona? Kwa hiyo wanataka mikataba. Sasa Mafia waje hapa, mwandishi waje hapa, kuna vifaa, mabegi hayo, kuna bling boot pale nimeziona, kuna protector, kuna mouth gas zile gum sheet, kuna mabegi aina mbalimbali, kuna speed ball. Kwa hiyo waje wachukue vifaa tupate mabondia level ya kina Asemwale.
Ndio.
Umeelewa mwandishi? Kwa hiyo hii ni kitu muhimu sana kwa mimi ninavyo. Ndugu mwandishi, naongeza hapa kwenye umetaja TPBRC. Umenigusa, umenikumbusha kitu. Unajua TPBRC saizi rais wake Chaulembo Palasa.
Ndio.
Yule naye alikuwa bondia, unajua miaka ya nyuma.
Yeah.
Tumecheza naye Chaulembo ngumi na bado kidogo tu ilikuwa chupu chupu.
Tumecheza ngumi na mimi nimecheza naye ngumi.
Alivyotoka kucheza na pambano lake na Mganda mmoja hivi anaitwa Senkumba Yela kutoka Uganda, alivyocheza naye akampiga KO PTA. Mechi iliyofuata ilikuwa Chaulembo acheze na mimi. Ila bahati mbaya kipindi kile mapromota wa uhakika kulikuwa hakuna, promota akazingua Chaulembo, sikuwahi kupigana naye. Lakini leo refari ingekuwa historia, alishawahi kupigana na rais wa chama cha ngumi sasa hivi nchini. Sasa Chaulembo ngumi anazijua vizuri. Chaulembo sheria ya ngumi zote anazijua. Na mwenyewe pia yule ni referee ujue. Yaani kabla urais, kwanza alikuwa rais, baadaye akawa referee, akatoka kwenye referee amekuwa rais. Nikukumbushe Mtwara Mandonga na yule Sam wa Tanga.
Ndio.
Baada ya pambano lile kuyumba pale juu ya ringi, mambo yalivyokuwa ndivyo sivyo. Kama unakumbuka Chaulembo alinyanyuka, alienda alipanda juu ya ringi, akashika maiki akasema pambano hili nimefanyaje? Nimelifuta. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa nimekwenda kinyume na utaratibu pale, yani nikuhakikishie mwandishi, Chaulembo asingeshindwa kuja juu ya ringi kabla matokeo hayajatangazwa, angetangaza pambano nimelifuta. Yani Chaulembo yuko hivyo. Chaulembo unajua mwanajeshi, alikuwa askari mwanajeshi, bondia wa jeshi. Chaulembo bondia wa jeshi, usimuone vile. Kwa hiyo yani yuko bado na ile misingi ya kijeshi anayo, yani kupanda pale na kusema pambano nimelifuta asingeshindwa. Kwa hiyo mpaka umeona Chaulembo mwenyewe amekubali, yani maana yake nimechezesha vizuri. Mashabiki waache miemko, waache lawama. Na mtu analaumu tu mwandishi. Mimi nimuulize shabiki mmoja tu hapa, alafu atujibu kwa njia yoyote. Wewe unayelalamika Selemani Kidunda kapigwa unaumia sana. Wakati anafanya mazoezi, ulipeleka wewe hata kipande cha sabuni kwa Selemani Kidunda? Au uliwahi kumpelekea hata kikombe cha chai? Useme leo nimekuja kukuangalia unavyocheza sparring, unavyojiandaa na mazoezi. Wewe umekaa unaendelea na shughuli zako, Selemani anajituma mwenyewe, anaumia mwenyewe. Kwa amekuja pale, mwisho wa siku mchezo ule draw. Wewe kama shabiki unatakiwa ukubali, acha lawama. Acha kutupia lawama waamuzi. Alafu unaanza kusema kuna baadhi ya waamuzi wanawabeba Watanzania, kwa hiyo wangekuwa waamuzi wale pambano hili tungeshinda sisi. Huoni kama unaharibu? Yaani ndio unazidi kuharibu kabisa. Alafu niseme tu hilo wanaolitaka la kumbeba bondia hadharani, Wale wageni hawakubali. Hawakubali, yani watatukataa marefali, watatukataa marefali wa Tanzania, ambapo sasa wakitukataa tutaishia kuchezesha mechi za Manyara, Friends Corner, sijui PTA hapo wapi hapo tulikuwa juzi Azole, sijui hapo.
Hata na wao wenyewe mabondia kuja hapa Tanzania watakuwa hawezi kuja.
Watakuwa hawezi kuja,
Ndio, kwa sababu kutokana na kwamba wakiona wakija Tanzania wanakuwa hawatendewi haki.
Hawatendewi haki. Mimi nikwambie mwandishi, Katompa na Kidunda Songea, Katompa alikataa, waamuzi wa Tanzania tupo alikataa. Alikataa, yani katibu mkuu na rais Chaurembo wamepata tabu kweli kweli kumwelekeza vitu vya aina mbalimbali, na mpaka sometime Chaurembo sasa kama nilivyokuambia alikuwa anatumia amri sasa. Watachezesha wewe unaotaka hao, sisi hizi muda umeenda, kwa sababu unataka marefa kutoka Uganda, kutoka Kenya siku ya pambano, utawapataje? Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa wajue tukifanya hivyo wanavyotaka wao, mwisho wa siku mabondia watatukataa, watasema marefa wa Tanzania hatuwataki kabisa. Na kama wanavyosema mwisho wa siku hawaji kabisa.
Okay. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi mabondia wafanye mazoezi na wapigane kweli, wasitegemee kubebwa.
Mazoezi basi, wapigane kweli, Hakuna hiyo kitu. Kwanza kama mimi mwandishi, mimi mwiba, yani mambo ya kubebana hapana.
Bana.
Piga ngumi, piga ngumi watu waone ladha. Na zikipigwa ngumi vizuri za mazoezi, watu wataona ladha nzuri sana.
Na tukipata mabondia ambao wanaoshinda bila kubebwa, tutapata viwango vizuri vya mabondia, yani viwango ambavyo ni quality.
Vizuri na Quality kabisa.
Umeelewa?
Na ukishinda hivyo mwandishi, ukienda sijui Uingereza, sijui Ujerumani, lazima turudi na ubingwa hapa. Kwa sababu ubebwi. Sasa niwaambie mashabiki, tunabeba mabondia, mtu akikanyaga tu Uingereza raundi ya kwanza chali.
Anapigwa.
Si huku kashazoea kubebwa.
Nini faida yake?
Mwache apigane mtu. Yaani tuwajenge mabondia wetu wawe vizuri, na sisi tuko pamoja nao. Sisi waamuzi tuko pamoja nao. Unaona? Kwa mfano niseme tu Selemani Kidunda mdogo wangu, rafiki yangu sana, tuwe makini, mashabiki wasitugombanishe. Mimi na Sele ni ndugu wa damu kabisa yani. Wasitugombanishe mashabiki kwa fight hii. Mimi namsifu sana, amehojiwa, amesema mchezo ndio ulivyokuwa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa na pressure, ulikuwa na tension kubwa sana. Tusiwe kama marefari wa mpira, hawatoki kwenda kokote, yani mechi wanachezesha Morogoro, Arusha, Tanga. Zinafika hapa hizi club bingwa Afrika, hatuna refari hata mmoja kutoka Tanzania anakwenda kushiriki. Watanzania hawa wanatoa lawama, oh, mbona sisi marefa wetu wa mpira hawaendi wakati tuna marefa wazuri. Mimi nikutajie mwandishi, tuna marefa wa football wazuri, Elsa C, yule Jenesia Nkia, Ramazani Kayoko wazuri na wengine wazuri sana. Lakini umeona wewe Afrika hizi club, Africa Champion League imepita hapa, umemwona refari yote kutoka Tanzania? Hamna. Sasa sisi kwenye boxing tunatoka sasa WBF. Unaona? Kwa mfano Abdalla Neneko nimtaje hapa, rafiki yangu.
Wasituwekee kauzibe.
Wasizibe. Mungu si Asumani, Mungu sio mjomba mwandishi. Kesho na kesho kutwa utakuja kunipokea airport, nimetoka kuchezesha mechi kubwa.
Asante bana.
Nimeiwakilisha nchi. Maana yake sio kama anaiwakilisha nchi bondia tu, bondia. Hata imagine mimi naenda kuchezesha mechi nje ya Tanzania, mechi kubwa.
Asante.
Unaona itakuwa nzuri bwana.
Nashukuru. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyo ni Modest Rashid na hii ni ripoti kutoka kwake katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Bana, asante sana.
Asante sana.
Tumeongea sana, tumepiga story sana. Bana, hakikisha una like, comment, subscribe, share ili twende wote pamoja tuweze kufanya kitu kilicho bora zaidi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.